Nakusalimu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji, muda huu ninapoungana nawe tena katika vipindi hivi vya Taa ya Miguu Yangu, tukikazia habari ya kumjua Mungu, mahali ambapo ndipo maandiko yanapotuambia uzima wetu wa milele unapatikana. Na nikualike tena siku ya leo nikiwa na imani kwamba unaendelea kubarikiwa, na hata somo la siku ya leo tena litakubariki wewe pamoja na familia yako, pamoja na wale ambao yumkini umewaalika na wale ambao yumkini unawashirikisha juu ya hotuba hizi. Nina imani ya kwamba utaendelea kubarikiwa pamoja nao, na Mungu akubariki mahali ulipo. Na kabla hatujaingia katika somo la siku ya leo, basi na tuombe. Asante Yehova na Baba uketie mbinguni, saa hii tena tuko mbele zako tukidai ahadi uliyosema ya kwamba wawili watatu wakutanapo kwa jina lako, nawe utakuwa pamoja nao. Mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu tumekutana tena kwa ajili ya hotuba za siku nyingine ya leo. Tafadhali dhihirika katikati yetu, leta nguvu ya uponyaji, leta nguvu ya wokovu, na hatimaye tuinue karibu nawe, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu, na tumeendelea kuona kwamba Yesu Kristo amekuwa muumbaji wetu. Pale tulipoumbwa, yeye ndiye aliyechukua jukumu la kutuumba, na hata baada ya kuanguka katika dhambi, yeye tena aliendelea kutufuatilia na akashuka duniani hapa kwa ajili ya kutukomboa. Na si hivyo tu, baada ya kutukomboa hakutuacha tu mahali fulani pasipo na majibu. Badala yake maandiko yakatuambia yeye tena ndiye atakayekuwa mwenyeji wetu pale tutakapochukuliwa kwenda mbinguni. Na leo tuna somo lingine, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi hivi, linalosema je, Yesu anakujua? Je, Yesu anakujua? Ni kweli ya kwamba amejitambulisha kama muumbaji. Ni kweli ya kwamba amejitambulisha kama mkombozi. Ni kweli ya kwamba amejitambulisha kama mwenyeji baada ya kukombolewa. Lakini sasa anakujua, anakujua. Yesu anakujua. Na neno letu la leo litajengwa katika kitabu cha Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili. Tafadhali ndugu msikilizaji na mtazamaji, twende pamoja katika kitabu cha Timotheo sura ya pili na fungu lile la 19. Kitabu cha Timotheo sura ya pili, sura ya pili ya kitabu cha Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na fungu la 19. Nina imani ndugu mtazamaji na msikilizaji umefungua maandiko matakatifu pamoja nami. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Maandiko katika fungu la 19 anaanza kwa kusema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Kwa hiyo kumbe maandiko matakatifu yanatuambia kuna muhuri wa Mungu ulio na mambo kadhaa, au anasema muhuri wa Mungu ulio na namna hii. Yaani Mungu anasimamisha namna anavyohitaji afahamike. Na anasema Bwana anawajua walio wake. Anasema lakini msingi imara wa Mungu, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu. Kwa hiyo muhuri wa Mungu umeandika maneno haya, Bwana anawajua walio wake. Ndugu msikilizaji, nimeuliza swali la msingi tena masaa haya, sijui unapatikana wapi au unafanya nini, lakini maandiko matakatifu yanakuja kutuelekeza ya kwamba Bwana anawajua walio wake. Swali ni hili, Mungu anakujua? Mungu anakujua?
Ni kweli ya kwamba umeendelea kutembea katika ulimwengu huu, na wakati mwingine hata watu wanakufahamu, watu wanakufahamu ya kwamba wewe ni nani, wanakufahamu kwa sababu wanafahamu kwamba umefanikiwa kiuchumi, wanakufahamu. Hata wangeuliza hapa mtaani kwenu ni nani aliyefanikiwa, wanakujua, wanajua kwamba wewe ndio umefanikiwa. Wakiuliza hivi ni nani binti mrembo hapa mtaani, wanaweza wakakutaja wewe, maana kwa kweli ni mrembo. Wakiuliza ni kijana gani hapa mwenye njozi, ni kijana gani hapa mwenye muonekano mzuri, wanaweza wakakutaja wewe, maana wanakujua, wanajua una muonekano mzuri. Wakiuliza hivi ni nani mhubiri mzuri hapa, wanaweza wakakutaja wewe, maana hata hivyo wanajua wewe ni mhubiri mzuri. Hata wangeuliza ni nani mwimbaji mzuri hapa, wanaweza wakakutaja wewe, maana wanafahamu wewe ni mwimbaji mzuri. Wakiuliza hivi ni nani ambaye anafanya kazi vizuri, labda ya useremala, labda kazi ya ujenzi, au kazi ya kuezeka mapaa, au kazi ya uvuvi, au hata kazi ya kilimo. Hao wangeliuliza swali, wangelijibiwa tu kirahisi kwamba nenda kwa fulani, huyo ndiye tunafahamu ya kwamba hayo mambo anayaweza. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanakujua, kwa sababu wanakujua. Lakini swali ni hili, pamoja na wanadamu kukujua, je, Mungu anakujua? Maana maandiko yanasema Mungu anawajua walio wake. Je, wewe unafahamika kwa Mungu? Mungu anakujua wewe? Mungu anajua ya kwamba unamuimbia. Mungu anajua ya kwamba unamhubiri. Mungu anajua ya kwamba unamshuhudia. Mungu anakujua. Au umeendelea kuwa na kupata sifa mbalimbali katika ulimwengu wako? Wengine hata wanasema tazama anavyotembea, anatembea vizuri. Na wewe ukisikia hivyo ndivyo unazidi kukazana ili uendelee kupata sifa, ili uendelee kupata sifa. Swali ni hili, pamoja na kutembea vizuri, je, Mungu anakujua? Wanasema kama ni mhubiri mzuri, hebu kamuone fulani. Na wewe unajitahidi kuhubiri usiku na mchana, unajitahidi kusoma, unajitahidi kufanya haya na yale. Je, Mungu anakujua? Anajua ya kwamba wewe ni mwimbaji? Maana wangeulizwa watu ya kwamba mwimbaji unayemfahamu mzuri, wanaweza wakakutaja wewe, maana wewe ni mwimbaji mzuri. Ninafahamu namna unavyo solo, ninafahamu namna unavyotetemesha sauti, ninaweza nikafahamu namna ambavyo unaweza ukasimama na kuimba, ukasimama na kutoa kii, ukasimama na kuimbisha, ukasimama na kuongoza kwaya, ikawa na mafanikio makubwa mno. Na watu wangeliulizwa, wangesema nenda umuone fulani, yeye ana uwezo mkubwa, yeye ni mwimbaji mzuri, anaweza kuongoza vizuri, anaweza kuimbisha vizuri, anaweza kusolo vizuri, anaweza kupiga vizuri, kuimbisha kwaya vizuri. Swali linakuja, je, Mungu anakujua? Mungu anakujua? Wako watu ambao historia zao zimefahamika mno duniani hapa, zimefahamika mno kwa watu, zimefahamika mno kwa jamii, zimefahamika mno kwa wanaelimu, zimefahamika mno kwa wanataaluma, zimefahamika mno kwa wafanyabiashara. Wangeliulizwa nani mfanyabiashara mzuri, wanaweza wakakutaja wewe, maana wanaona unavyofanikiwa katika biashara. Lakini je, rafiki yangu na msikilizaji pamoja na mtazamaji, je, Mungu anakujua? Anajua ya kwamba wewe ni mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa? Anajua ya kwamba wewe ni mwimbaji mwenye mafanikio makubwa? Anajua hivyo? Au inapofika unaendelea kufanikiwa, ndivyo pia na namna Mungu anavyokujua kunavyozidi kuporomoka. Maana wako watu ambao alipokuwa vizuri ana mali ya kawaida, alipokuwa vizuri anasifika kawaida, alipokuwa vizuri ana elimu ya kawaida, alipokuwa vizuri ana uchumi wa kawaida, alipokuwa vizuri ana kazi ya kawaida. Aliendelea kujiweka karibu na Mungu, na kwa kweli Mungu akamfahamu ya kwamba huyu ni mtoto wangu, huyu ni mnyenyekevu, huyu anajitoa katika masuala ya ibada, katika masuala ya uimbaji, katika masuala mbalimbali ya kiroho, huyu anajitoa. Lakini namna anavyoendelea kufanikiwa ndivyo namna unavyozidi kwenda mbali na Mungu. Namna unavyozidi kufanikiwa ndivyo namna unavyozidi kumwacha Mungu. Wakati mafanikio yanakwenda juu, mambo yako ya kiroho yanashuka chini. Wakati mafanikio ya kiuchumi yanakwenda juu, ndivyo na mafanikio yako ya kiroho yanavyoshuka chini. Wakati mafanikio yako ya kielimu yanavyokwenda juu, ndipo na mafanikio yako ya kiroho yanavyozidi kudidimia. Maana wengi mno ni wale ambao wanamtafuta Mungu maisha yao yakiwa bado ni ya kawaida, lakini maisha yanapovuka katika ile laini ya kawaida, wanaanza kurudi nyuma na kuacha mambo ya kiroho, wanaanza kurudi nyuma na kuacha mambo matakatifu. Wakati mwingine utawauliza, mbona mmekuwa hivi? Atakuambia, mimi niko bize mno, biashara yangu imenifanya niwe bize, niko bize mno. Sasa hivi nimekuwa headmaster, sasa hivi nimekuwa mwalimu mkuu, na hivyo muda wangu unanibana sana. Wakati akiwa mwalimu wa kawaida alikuwa na uwezo wa kuhudhuria ibada, alikuwa na uwezo wa kuomba, alikuwa na uwezo wa kusoma Biblia, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo ya kiroho, lakini alipopandishwa cheo mambo yake ya kiroho yakashuka. Wako watu wengi mno ambao Mungu aliwafahamu kabla hawajapata cha Mungu akakosa kuwajua. Rafiki yangu na msikilizaji wangu, watu wengi katika ulimwengu ni ambao kadri mafanikio yanavyopanda ndivyo pia na mambo yao ya kiroho yanavyoshuka. Na wako wengi, nina mifano mingi mno ya watu ambao walikuwa na mafanikio ya kawaida, lakini walivyoinuka wakawa na mafanikio makubwa, wakaanza kumsahau Mungu, wakaanza kumwacha Mungu, wakaanza kukataa mambo ya kiroho, wakaanza kukataa mambo ya kiimani, wakaanza kukataa mambo ya kimbingu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanikiwa. Ninafahamu watu ambao walikuwa wazuri mno walipokuwa na vyeo vya kawaida kwenye kazi zao. Ninafahamu watu ambao walikuwa wazuri mno biashara zao zilipokuwa za kawaida. Ninafahamu watu ambao walikuwa wazuri mno wakati masuala yao ya kielimu yalipokuwa ya kawaida, lakini kadiri walivyozidi kupanda madaraja, madaraja ya kikazi, madaraja ya kielimu, madaraja ya kibiashara, ndivyo walivyoanza kumwacha Mungu, ndivyo walivyoanza kutelekeza mambo ya kiroho, na ilipofikia hatua wakaamua kuiacha kabisa, wakaacha kuwajua. Sikiliza, maandiko yanasema Bwana anawajua walio wake. Je, Mungu anakujua? Bado Mungu anafahamu ya kwamba ana mtumishi wake katika idara fulani serikalini? Je, Mungu anajua ya kwamba ana mtumishi wake katika biashara fulani? Je, Mungu bado anajua ya kwamba ana mtu fulani mwenye degree, mwenye masters, mwenye PhD? Bado Mungu anajua ya kwamba ana mtu wa namna hiyo? Au baada ya kupata PhD Mungu amesahau, Mungu hakujui tena, maana ulishaanza kumwacha? Je, Mungu anajua ya kwamba bado ana binti mrembo mahali fulani? Je, Mungu anajua ya kwamba bado ana kijana mwenye uwezo mahali fulani? Je, Mungu anajua ya kwamba bado ana baba fulani mwenye uwezo wa kulea familia? Au pale biashara ilipochachamaa hata malezi ya familia yakaanza kushindikana, au pale mambo yalipokwenda yakaanza kushika kasi, hata mambo ya malezi kwa familia yakashindikana. Maandiko yananiambia hivi, Bwana anawajua walio wake. Je, wewe anakujua? Anakujua? Au baada ya kupata mafanikio, kama ilivyo kwa wanadamu wengi, Samsoni alipata mafanikio, kila alipokwenda vitani alishinda, kila alipokwenda vitani alishinda. Maandiko yanasema mafanikio ya Samsoni yakazidi kumpeleka chini, alishuka chini, akashuka chini, akashuka chini, mpaka mwisho akang'olewa meno, akang'olewa macho. Na maandiko yanasema alipong'olewa macho hakukuwa na mustakabali tena, bali maisha yake yalikoma. Watu waliopata mafanikio wakaenda juu kimafanikio, wakaenda juu kimafanikio. Maandiko yananiambia wako wengine mafanikio yao yaliwaondoa katika njia ya wokovu, na tangia hapo Mungu hakuwajua tena. Mungu hakuwajua tena. Na saa hii ninazungumza na mtu ambaye alikuwa mtu mzuri mno pale kazini, kwa sababu alikuwa na cheo cha kawaida, lakini leo amegeuka kuwa mwiba kwa watumishi wenzake.
Kwa nini? Kwa sababu amepandishwa cheo. Leo anasimamia wafanyakazi wenzake, amegeuka kuwa mwiba kwa wafanyakazi kwa sababu amepandishwa cheo. Juzi alikuwa mtu mzuri kabisa, alikuwa anaongea na wafanyakazi wenzie, eti leo amepandishwa cheo, hawezi tena kuzungumza nao, hata salamu imeshindikana. Mimi nataka nikuambie hivi, wewe salimiana na watu ili Mungu akujue mbinguni. Wako watu ambao watafahamika kwa vyeo duniani hapa, lakini kule mbinguni hawafahamiki. Ninafahamu watu ambao walikuwa wazuri kwenye biashara, na maisha yao yalipokuwa ya kawaida walikuwa wana uwezo wa kukaa na jamii, walikuwa na uwezo wa kuzungumza na jamii, lakini mafanikio yalipoanza kuingia, wakaanza kuinuka, wakaanza kuinuka, mafanikio yakapanda, mafanikio yakapanda. Leo hawezi tena kusalimiana na mtu, hata ukimkuta barabarani ana gari yake atapandisha vioo mpaka juu, na wakati mwingine ukikaa vibaya hata maji machafu atakumwagia. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa mpaka akasahau na mambo ya kiroho. Wako watu ambao wamefanikiwa, anaitwa ni mzuri, ni mzuri wa sura, amefanikiwa katika sura, watu wakimwangalia ni kweli amefanikiwa, lakini ile sura yake imeendelea kumpeleka mbali, imeendelea kumpeleka mbali mno. Hata sasa hasalimiani na watu, na hata sasa hatazamani na watu, maana sifa ya sura yake imeendelea kukua. Yani kadiri sifa ya sura inavyokuwa ndivyo sifa yake ya kiroho inavyoporomoka. Kadiri sifa ya kiroho inavyoporomoka ndivyo anavyokuwa katika sifa za kimuonekano. Na yeye anajitahidi sasa ya kwamba azidi kuonekana vizuri. Hata mavazi anayovaa, anavaa mavazi ambayo yatamfanya aonekane vizuri, atavaa mavazi ambayo yatamfanya akitembea katika jamii watu wamtazame, watu wamuone, maana amesifika mno kwa sura. Ngoja nikuulize swali, unaposifika kwa sura duniani hapa, Mungu anaijua sura yako kule mbinguni? Je, Mungu anapoangalia wale wasemaji wazuri kama wanasiasa ambao ninawafahamu wakisimama kwenye majukwaa na kuzungumza na kusema sera, wanaweza wakasema na watu wakawasikiliza. Je, Mungu anapoangalia wale wasemaji wazuri, je, na wewe anakujua ya kwamba ni msemaji wake, au umebaki tu kuwa kiongozi, kuwa mwanasiasa, lakini kule mbinguni Mungu hakujui? Ngoja nikuambie mchana wa leo, ngoja nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba Mungu anahitaji akujue, maana maandiko yananiambia Mungu anawajua walio wake. Na hivyo basi, unapokaa katika ulimwengu huu, unapoendelea na maisha yako, ishi maisha ukijua ya kwamba unapaswa kufahamika kwa Mungu, maana Mungu anawajua walio wake. Ndiyo, unaweza ukaishi maisha ambayo unayataka kuishi na ukaamua kuishi maisha ambayo unadhani yanakufurahisha, lakini swali ni hili, hayo maisha yatakufanya Mungu akujue? Hayo maisha yatakufanya Mungu akujue? Ninafahamu watu wengi mno ambao wamefanikiwa sana. Ungeliuliza mambo yao duniani hapa, utatajiwa na utaambiwa ya kwamba huyu ni mzuri, ya kwamba huyu anafanya, ya kwamba huyu ni mtendaji. Lakini swali ni hili, je, sisi tunaotajwa katika dunia hii ya kwamba tuko vizuri, ya kwamba tunapiga hatua, kule mbinguni Mungu anatujua? Je, Mungu anatujua? Mungu anajua kwamba wewe ni mlezi wa familia. Mungu anajua kwamba wewe ni binti. Mungu anajua kwamba wewe ni kijana. Je, Mungu anajua wewe ni mwanandoa? Maana unaweza ukawa mwanandoa lakini kule mbinguni hawakujui kama mwanandoa, maana si wanakuona unavyochepuka. Je, Mungu anajua ya kwamba wewe ni msimamizi katika mambo mbalimbali ya ulimwenguni hapa? Maana unaweza ukawa msimamizi wa kampuni, lakini kumbe kule mbinguni hawajui kwamba wewe ni msimamizi. Je, ukiwa mhubiri, unapohubiri duniani hapa, Mungu anajua kule mbinguni kwamba unahubiri habari zake? Je, unapoimba hapa duniani, kule mbinguni Mungu anajua ya kwamba unamuimbia? Unaweza ukauliza, mchungaji, unazungumza nini? Kwa nini niimbe alafu Mungu asinijue? Mchungaji, unazungumza nini? Kwa nini nihubiri alafu Mungu asinijue? Mchungaji, unazungumza nini? Kwa nini nishuhudie alafu Mungu asinijue? Unataka kusema nini? Inawezekanaje nimfanyie Mungu kazi duniani hapa halafu eti asinijue? Ngoja nikupe jibu. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 Ndugu mtazamaji na msikilizaji, Mathayo sura ya 7 fungu la 22. Mathayo sura yake ni ya 7 na fungu lake ni la 22. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ngoja nirudie fungu hili. Mathayo sura ya 7 na fungu la 22. Wengi, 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 si mmoja wala si wawili. Hawa ni wengi. Maandiko yanasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Yaani kwa lugha rahisi, wako watu watafanya mambo ya kiunabii, wakitabiri mambo makubwa na yakatokea, na hata watu wakawaamini kwa sababu walifanya unabii kwa jina la Yesu Kristo, wakatabiria watu na mambo yakatokea. Alafu anasema na kwa jina lako kutoa pepo. Aha, kumbe duniani hapa wako watu ambao watatoa pepo na pepo watakimbia. Maana hata hivyo pepo wakisikia jina la Yesu wanakuwa tayari kuondoka. Pepo wakitajiwa jina la Yesu wanakuwa tayari kukimbia. Na hivyo wako watu ambao watasimama mbele ya watu waliopagawa na kuwaambia pepo muondoke, na pepo wakaondoka. Aha, maandiko yanaendelea kusema na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Aha, kumbe wala si muujiza mmoja, wala si miujiza miwili, wala si miujiza mitatu. Kwa namna Biblia ilivyoandikwa, hiyo miujiza haina idadi. Inaweza ikafanyika miujiza mingi mno kupitia watu mbalimbali, na kwa kufanya hivyo wakaamini ya kwamba Yesu anawajua, wakaamini ya kwamba Mungu anawajua, kwa kuwa wamefanya miujiza, kwa kuwa wametoa pepo, kwa kuwa wamefanya unabii kwa jina la Yesu na wakafanikiwa. Na kwa kufanya hivyo wakaamini ya kwamba wanafahamika mbinguni. Na hata hivyo wanadai katika fungu la 23, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Aha. Kwa hiyo kumbe wako watu watakaohubiri na watu wakaongoka, na watu wakaokoka, na watu wakabatizwa, na watu wakamfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wako watu watakaoimba na watu wakaokolewa kupitia sauti zao. Wako watu ambao watashuhudia, wako watu ambao watafanya injili na watu watavutwa kwa Yesu. Lakini maandiko yanasema pamoja na kufanya yote hayo, siku ile watasimama mbele zake na kumwambia, tulifanya kwa jina lako. Kama ni kuhubiri, tulihubiri kwa jina lako. Kama ni kuimba, tuliimba kwa jina lako. Kama ni kushuhudia, tulishuhudia kwa jina lako. Kama ni kufanya injili, tulifanya kwa jina lako. Na Yesu anawaambia, ondokeni kwangu, maana sikuwajua kamwe. Kumbe kuna uwezekano wa kufanya kazi yenye mafanikio makubwa duniani hapa, ukafanya kazi yenye matunda makubwa duniani hapa, hata watu wengi wakautazama msalaba na wakamkiri Kristo, lakini baadaye akakukataa. Rafiki na msikilizaji, bado una nafasi ya kuchagua Mungu akujue. Maana Timotheo wa pili sura ya 2 ametuambia Mungu anawajua walio wake, na tumegundua wanaojulikana kwa Mungu ni wale waliochagua upande wake, wale waliokaa katikati, wale walioweka mguu mmoja nje na mguu mmoja ndani. Hao ndio wale ambao maandiko yanasema watasimama siku ile na Yesu atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Ikiwa kule mbinguni hawakujui, ikiwa kule mbinguni hawakujui, tumesema Yesu atakuwa mwenyeji wetu. Ikiwa hawakujui, hata kama ni mwenyeji hawezi kukukaribisha, maana hakujui wewe, kwake ni mgeni. Wengine wamefika mahali hata wamebadilisha sura zao.
Unakuta ni kijana lakini amebadilisha sura yake. Leo wako wengine ni vijana, eti ametoboa na yeye masikio, amening'iniza hereni masikioni. Mwingine ni kijana eti ameweka na misuko kichwani. Mwingine ni kijana eti anachubua na sura yake ili awe kama sura ya kizungu. Hao nao eti wapo kanisani wakiamini ya kwamba watakombolewa. Maandiko yanasema hao wote ni watu wa katikati, watakataliwa siku ile. Unaweza ukawa mshiriki, unaweza ukawa muumini kitabuni, unaweza ukawa muhudhuriaji wa ibada, unaweza ukawa kiongozi kanisani, lakini kule mbinguni hawakujui. Hawajui ya kwamba wewe unahudhuria ibada, hawajui ya kwamba wewe ni kiongozi kanisani, hawajui ya kwamba wewe ni muumini katika kanisa fulani, hawajui ya kwamba wewe ni Mkristo. Hata wanapoangalia kwamba huyu ni Mkristo au ni mpagani, wanashindwa kuelewa. Maana siku ya ibada unavaa kama Mkristo, siku za kawaida unavaa kama mpagani. Hata wanapoangalia hivi, huyu tumweke kundi gani? Je, ni mpagani ama ni Mkristo? Mbona ni wa katikati? Huyo naye atakataliwa, atakataliwa. Maandiko yanasema Bwana anawajua walio wake. Lakini si hivyo tu, wale waliofanya kazi wanasimama mbele ya Yesu na wanatoa ushahidi ya kwamba Yesu, tulikufahamu na tulifanya mambo kwa jina lako, na tuliona ya kwamba Yesu tumetenda miujiza na tumetoa pepo, na si hivyo tu, tumefanya na miujiza mingi. Yesu anawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi. Yako mambo mawili ambayo ndugu msikilizaji unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza, unapofanya mambo yanayohusiana na mambo ya kiroho, fanya kwa ukamilifu wake. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu. Ikiwa unafanya jambo lolote la kiroho, lifanye kwa ukamilifu wake. Acha kufanya nusunusu. Ikiwa ni habari ya ibada, ifanye kwa ukamilifu wake. Ikiwa ni habari ya ndoa, ifanye kwa ukamilifu wake. Ikiwa ni habari ya malezi, ifanye kwa ukamilifu wake. Ikiwa ni habari ya tabia, ifanye kwa ukamilifu wake. Acha kufanya vitu nusunusu, vitafanya ukose sifa ya kutambuliwa mbinguni. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, kila aliyepewa nafasi ya kuishi karibu nawe, huyo ni mbaraka kwako. Ishi naye kama mbaraka. Acha kubagua watu, acha kuishi na watu kana kwamba hawa unaoishi nao ni wanyama. Inawezekana una mfanyakazi pale nyumbani, unaishije naye? Ishi na watu hao walio karibu nawe kama mbaraka, maana yeyote anayekusogelea Mungu amemleta kwako ili uwe baraka kwake. Acha kuishi maisha ya kubagua watu. Unabagua watu kwa hali zao, unabagua watu kwa uchumi wao, unabagua watu kwa elimu zao, unabagua watu kwa afya zao. Sikiliza nikuambie, watu wanaotambulika mbinguni ni wale wanaogeuka kuwa baraka kwa watu wengine. Nenda ukawe baraka na Mungu akubariki sana, ili ufahamike mbinguni, na siku Yesu atakapokuja kuwachukua wateule, kuwachukua wale waliokombolewa, uwe sehemu ya wale watakaokombolewa. Bwana akubariki. Tukutane wakati mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Amina.